Mtoto sasa hivi anaachiwa simu, smartphone, ndio unampenda hapo. Haujui kama atapata madhara, macho yake, moyo wake, mionzi mizito hii kwenye simu, haujui, unampenda sana. Maulama wa Kiislamu wanakuambia ili umpende mtoto wako so lazima umpe kila anachokitaka. Wakati mwingine mnyime baadhi ya vitu, huko ni kumpenda. Ni nani katika Waislamu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wa baba na wa mama, ambao mtoto wake akifikisha miaka 7 ni kufundishwa sala, akamnunulia vitabu, akamwashia zile kaseti zinazoonyesha kuswali kwa vitendo? Ukimwona mzazi wa sasa hivi kajitahidi sana, atamwambia nenda msikitini, vaa kanzu, nenda. Hajui kuswali, hajamfundisha. Wazazi hao hao kwa bahati mbaya, mtoto akifika miaka 4 anapelekwa school. Allah, usiniache mpweke, wa anta khairul warithin, nipe kunirithi, kwani wewe ndo mbora wa kurithi. Ali Imran simama katika mihrab, anasimama Zakaria alayhi salam, anaswali sala makhsus kwa ajili ya kumwomba Allah mtoto. Haya, aliomba mtoto gani? Zakaria alayhi salam anasema nini? Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. Zakaria anamuomba Mola wake, anambembeleza Mola wake, anasema Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, Allah nakuomba unipe kizazi chema. Hakusema ili mradi nipe kizazi na mimi nionekane kama wanawake wengine na mimi nionekane kama wanaume wengine, hakusema. Kasema Rabbi nipe kizazi chema, kwa sababu tumbo hilo hilo linaweza likazaa kizazi chema na kizazi kibaya. Kwa hiyo kina mama, topiki yangu inasema alwalad fi dunya yanfa, mtoto duniani atakufaa, wa fil qabri yarfa, kaburini atakupandisha daraja, wa yawma alqiyamati yashfa, na siku ya kiyama atakuwa mtetezi wako, loya wako. Ni muhimu Islam ajue idadi ya mitume 313 waliotajwa majina yao ndani ya Qur'an ni 25. Mtume wa kwanza ni Nuh alayhi salam, mtume wa mwisho ni Muhammad alayhi salam. Manabii wako wangapi? 124,000. Nabii wa kwanza ni Adam alayhi salam, nabii wa mwisho ni Muhammad alayhi salam. Na Muhammad ni nabii na mtume, na si kila nabii lazima awe mtume. Tumeelewana? Mhifadhi hayo. Katika manabii waliopewa mtihani na Allah ya kuchelewa kupata watoto nani na nani? Zakaria alayhi salam na Ibrahim alayhi salam. Sawa kina mama? Ibrahim anapata mtoto wa kwanza ana miaka 90 na hajakata tamaa, na mke wake anazaa akiwa ana miaka 80. Katika suratu Hud, Malaika Jibril amekuja kumpa bishara, umeomba sana, umenungunika sana, unambembeleza Mola wako akupe kizazi chema, sasa nakuletea bishara, utapata mtoto. Mtoto wake wa kwanza ni Ismail na wa pili ni Ishaq. Aliposikia mkewe malaika anaongea na yuko upande wa pili wa chumba, akafunika uso wake kwa aibu, akasema aalidu wa ana ajuz, jamani, mambo gani haya? Nitazaa mimi na bibi kizee ajuza miaka 80, nitazaa mimi? Malaika wakamjibu, atajabina min amri llah, wewe unashangaa amri ya Allah. Miaka 80 hedhi isharuka bye bye. Hapo hapo advertise ya kwanza, kama amevunja ungo anapata hedhi na anapata mtoto wa kiume aitwa Ismail alayhi salam. Kwa hiyo hata nyinyi mkipitia katika mitihani hii ya kuchelewa kupata watoto, muwe na subira na mkae mkifahamu Kupata mtoto si ujanja wa baba wala mama, mtoto ni riziki kutoka kwa Allah jalla fi ula. Tumeelewana eh? Hakuna haja kwenda kwa mganga au kwa nani. Pengine mganga mwenyewe ni bachelor, afu unamwambia naomba unipe dawa nipate mtoto. Watoto wanapatikana mbingu ya saba, ndugu zangu. Zakaria alayhi salam katika suratu Safat, wakati anaomba mtoto sasa anabembeleza Allah nipe watoto, Allah nipe watoto. Hakuomba ili mradi watoto. Anasema nini? Rabbi habli minas salihin, E Allah nipe miongoni mwa watoto walio wema. Allah akamwitikia. Anasemaje? Fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara ya kupata mtoto aliyempole Ismail alayhi salam. Alimwambia nimekuota na kuchinja, akamwambia tekeleza amri ya Allah, ni mpole mtiifu kwa baba yake. Kwa hiyo ili mtoto wako akufae duniani, akunyanyue daraja kaburini, akutetee siku ya Kiyama, cha kwanza kabla ya hata kumpata, muombe Allah kabla ya kumpata akujalie mtoto mwema. Tuko pamoja? Tuko pamoja kina mama? Tayib. Ukiacha hilo, ukishampata sasa huyo mtoto, Allah amekujalia. Siku zote mtoto hawi mwema mwenyewe hivi hivi bila ya jitihada za mzazi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake yaliyo sahihi, mafundisho yaliyokwenda shule, ametuagiza, ametuamrisha kuwaombea watoto wetu hidayah. Kabla hujampata, nimesema umuombe Allah akupe mtoto mwema. Ukishampata, muombe Allah ampe hidayah, amuongoze awe mwema. Sawa kina mama? Baadhi yenu hamuwaombei dua nzuri watoto wenu. Kazi kulalamika, mtoto atantoa roho huyu, mtoto asikii, watoto wa watu wanasoma, watoto wa watu wanaswali, mtoto huyu. Kumbe dua zako ni zaidi ya risasi, zinaweza kumbadilisha mtoto wako. Baada ya kumpata, muombe Allah amuongoze mtoto wako na ampe hidayah. Walidhalika katika Suratul Ahqaf Allah anaeleza mtu akifika miaka 40 kuna dua maalum anatakiwa aiombe. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, hata atakapofikia utu uzima na akafikia umri wa miaka 40. Kila aliyefika miaka 40 hii dua Qur'ani inamtaka aiombe, aisome mara kwa mara. Na kama unaikaribia itafute dua katika Suratul Ahqaf. Anasema nini? Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Atasema rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. E Allah, nisaidie niweze kukushukuru juu ya neema ulizonipa mimi na kuwapa wazazi wangu wawili. Wa an a'mala salihan tardah. E Allah, nisaidie nifanye mema yatakayokuridhisha. Wa aslih li fi dhurriyyati. E Allah, niongozee kizazi changu, wape hidaya kizazi changu, kitengeneze kizazi changu. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, hakika yangu mimi ninatubia kwako na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Dua Ya mtu atakayefikisha miaka 40, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. E Allah, nisaidie juu ya kukushukuru juu ya neema zako mbalimbali ulizonineemesha mimi na ukawaneemesha wazazi wangu wawili. Hii ni pati ya kwanza. Pati ya pili, wa an a'mala salihan tardah. E Allah, nisaidie daima nifanye mema yatakayokuridhisha, nisifanye maovu. Pati ya tatu, wa aslih li fi dhurriyyati. E Allah, niongozee kizazi changu. E Allah, wape hidaya watoto wangu. E Allah, kitengeneze kizazi changu. Inni tubtu ilaika, hakika yangu mimi nimetubia kwako. Wa inni minal muslimin, na hakika yangu mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah anasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, anasema hao ndio ambao tutawakubalia mema walioyafanya. Cha kwanza unamuomba Allah akusaidie umshukuru juu ya neema alizokupa wewe na wazazi wako. Cha pili, muombe Allah akusaidie ufanye mema usifanye mabaya. Cha tatu, muombe Allah akuongozee watoto wako na kizazi chako, akitengeneze, akiongoze, kiweze kutengamana, kiwe kizazi chema. Kisha utubie kwa Allah juu ya madhambi yako. Ukishafika miaka 40 basi hutakiwi tena wewe kuendelea kufanya maovu. Tubia kwa Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo kina mama, jambo katika majambo yatakayowafanya watoto wetu wawe watoto wazuri, baada ya kumzaa daima umuombee dua, Allah amuongoze. Allah anakuomba umuongoze, mjalie swali sala tano, mjalie hifadhi Qur'an, mjalie kadhaa wa kadhaa. Dua ya mzazi haina pazia, akina mama. Hebu sikiliza al-Imamu Abu Daud katika sunan yake, al-Imam Ibn Majah. Sikiliza al-Imam Ibn Majah katika sahihi yake, anapokea hadithi kwa nambari 3862. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathu da'awatin yustajabu lahunna la shakka fihinna, dua za aina tatu Allah anazipokea haraka, hazina mashaka katika kupokelewa. Dua ya kwanza, duaul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Akikudhulumu mtu ukamwamkia saa 8 saa 9 usiku, ukamswalia raka mbili, ukanyanyiwa mikono mbinguni, ukasema mtetezi wa waliodhulumiwa, nimedhulumiwa mimi na fulani, nionyeshe haki yangu. Fulani kazi kwake katika maisha yake. Allah ameahidi kupokea dua ya aliyedhulumiwa hata akiwa ni kafiri. Atamsikiliza akasema. Dua ya pili, wa duaul musafir, dua ya msafiri. Kaja mgeni msafiri, mwambie tuombee dua. Dua yake ni tit for tat. Dua ya tatu, wa duaul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Kina mama, mashallah tabarakallah, hamna kama nyinyi. Nyinyi ndio pepo iko chini ya nyayo zenu. Nyinyi ndio Mtume kawataja mara tatu, ummuka mama yako, ummuka mama yako, ummuka mama yako. Baba akamtaja mara ya nne, thumma abuk, baba yako. Nyinyi kweli ndio mliopata shida ya ujauzito, kujifungua, kulea, tabu na shida. Lakini akishakuwa kidogo mkubwa hakusikii, nyinyi ndio mnaongoza kuwalaani watoto wenu. Maajabu sana nyinyi. Kakukera kidogo, nyoka wewe, nyoo, paka mkubwa, mbwa. La ilaha illa Allah. Mtume anasema mzazi asimwombee dua mbaya mtoto wake. Huenda kuna malaika maalum ameshuka anaitikia amin dua za watu. Watoto wengi, kwa taarifa yenu, hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, Wanapotea, wamepotea, hawana hidaya, hawaswali, wameharibikiwa kwa sababu mama zao wamewaombea dua mbaya bila kujitambua kama wanawaombea dua mbaya. Geuza shilingi upande wa pili sasa. Hata haja kusikia, kakukera, kakurejeshea maneno, sijui kafanyaje, mwambie Allah kuhidi, Allah kuongoze, Allah akufanye kwa mwema. Igeuze ile dua, hata malaika asema amin. Kwani lengo lako nini? Akate kamba au awe mwema? Sasa simuombe dua mbaya. Tena wengine anamtukana mtoto wake tusi la mama, mama mwenyewe mwenyewe anajitukana mwenyewe. Maajabu nyinyi. Kwa hiyo msifanye hivyo. Ukitaka mtoto wako awe mwema, muombee dua. Mahma kan, vyovyote atakavyokuwa, muombee dua, kwa sababu dua yako ni zaidi ya silaha, tena silaha kubwa kabisa itakayomfanya mtoto wako aongoke. Sijui mtoto wako hajatulia, hakuna haja kwenda kwa mwalimu. Si mnawaita walimu, si waganga, si walimu wa masomo gani, si wamesoma wapi mpaka wanaitwa walimu. Mwenyewe amka kiamu ile rakaa mbili, mambo ya Rabbi, sijui Kiarabu. Wewe ndio umeniumba na Kizaramu changu hichi hichi, kama Kiingereza changu hichi hichi, lugha yoyote, Kichina, Kiarabu, Kiswahili, chochote omba. Ya Rabbi, wewe ndio umeumba lugha hizi. Watoto wangu, wallahi fululiza mwezi mmoja miwili, kila siku swali rakaa mbili umuombe mtoto wako, lazima abadilike. Sasa wewe unapewa sijui kombe, mtilie kwenye chai abadilike. Wewe mwenyewe una silaha B52 unayo. Dua zako ni zaidi ya B52 za Saddam Hussein. Anaweza kubadilika kwa dua zako. Kwa nini utoe gharama ukafanye shirki, umkufuru Mola wako, ushushe imani yako ya nini? We mwenyewe unaweza kumbadilisha kwa kumbembeleza Mola wako Allah Jalla fi'ula. Ili mtoto wako akufae duniani, akunyanyue daraja kaburini, na akuombee na akutetee siku ya Kiyama. Kabla ya kumzaa, muombe Allah akupe mtoto, ili mradi mtoto dume, jike au nini tumesema? Muombe Allah akupe mtoto mwema, sawa eh? Kama watamani wa kiume, ambaye ya Rabbi nipe mtoto wa kiume mwema. Sio vibaya kutamani, atamani wa kiume wa kike, si vibaya, si haram. Lakini ya Rabbi nipe mtoto wa kike mwema, atakayekuwa mwema, wa kiume atakayekuwa mwema. Usisahau kuomba hilo. Akishapatikana, daiman wa abadan, muombee Allah ampe hidaya, amuongoze, umuone akiwa ameshika njia iliyokuwa njema. Jambo la tatu, akifika miaka 7 mfundishe kuswali. Nimefanya research ya haraka haraka, asilimia kubwa ya Waislamu maamuma tunaswali nao misikitini swala 5 hakosi mpaka alfajiri, lakini hawajui kuswali. Unakaa na mtu pembeni, hata anachokisema hujui anasema nini. Hajui adhkari za rukuu, adhkari za sujud, hajui adhkari za asijda baina aljulus baina as-sajidatain, hajui atahiyat, hajui maskini. Anaswali tu. Makosa ni ya wazazi, wamekwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, allimu auladakum as-salata wa hum abna'u sab'in, wafundisheni watoto wenu kuswali, wafundisheni watoto wenu kuswali wakifikisha miaka 7. Wadribuhum 'alayha wa hum abna'u ashrin, wakifika miaka 10 mmewafundisha kuswali walipokuwa wana miaka 7, mwaka wa 8, wa 9 umemfundisha, anajua kuswali, anajua kutamka kila kitu. Akifika miaka 10 hataki kuswali, muachape. Wafarriqu bainahum fil madaji', wakifika miaka 10 msiwalaze pamoja, muwatofautishe kwenye kuwalaza. Ni nani katika Waislamu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wa baba na wa mama, ambao mtoto wake akifikisha miaka 7 ni kufundishwa sala, akamnunulia vitabu, akamwashia zile kaseti zinazoonyesha kuswali kwa vitendo? Zipo, mashekhe wamejitahidi, zipo zinazofundisha kuswali. Nani? Wachache.
Ukimwona mzazi wa sasa hivi kajitahidi sana, atamwambia nenda msikitini, vaa kanzu nenda. Hajui kuswali, hajamfundisha. Wazazi hao hao kwa bahati mbaya, mtoto akifika miaka 4 anapelekwa school, tena English medium. Miaka 4 5 anamwaga ung'eng'e, utadhani mzungu wa Uingereza. Na nyumbani hakuna kuongea tena kinyumbani. Kama Mswahili hawaongei Kiswahili, kama Waarabu hawaongei Kiarabu, kama Wasomali hawaongei Kisomali, kama Wazaramu hawaongei Kizaramu, Kihindi. Mtoto kumuita baba amuita dead. Haya, nyie mnajua kizungu kuliko mie. Dead maana yake nini? Kufa. Na wewe unafurahi dead. Utadedi, subiri tu. Style tu hiyo. Baada ya kukuita daddy, daddy, dead. Kizungu zaidi, anakuombea kufa. Na wewe unafurahi. Jamani, tumeelewana eh? Sijasema mtoto wako akifikia umri wa kwenda skuli usimpeleke skuli. Sijasema hivyo. Lakini nimesema mbona hamfati mafundisho ya Mtume wazazi wa zama hizi? Mtoto kafika miaka 7 hajui chochote katika sala, na mama ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Mama ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Mama ukimwandaa vizuri umeandaa kizazi chema kabisa. Watoto leo miaka 10 mtu mwambie swali hapa, aibu tupu. Unajiuliza bana, hawana baba hana mama, hawajui mtume wao kipenzi chao kawaambia wakifika miaka 7 muwafundishe kuswali. Research inaonyesha vijana wengi hawapendi kuswali kwa sababu hawajui kuswali, na usichokijua huwezi kukipenda. Kweli si kweli? Wafundisheni watoto wenu kuswali. Mpeleke shule miaka 4 5, mfundishe sala. Mwite, mfundishe kila siku neno moja, man rabbuk, unamjua Allah wewe, yuko wapi Allah? Allah katuumba sisi, Allah hivi. Mpandikize kichwani vitu kuhusu dini. Lakini wewe unakimbilia kwenye no, yes, mzungu kala fenesi. Mtoto sasa hivi anaachiwa simu, smartphone, ndio unampenda hapo. Haujui kama atapata madhara, macho yake, moyo wake, mionzi mizito hii kwenye simu, haujui. Unampenda sana. Maulama wa Kiislamu wanakuambia ili umpende mtoto wako so lazima umpe kila anachokitaka. Wakati mwingine mnyime baadhi ya vitu, huko ni kumpenda. Kina mama mmenielewa, hamjanielewa? Kwa hivyo ili mtoto wako aje kukufaa duniani, akhera, kaburini akupandishe daraja, na akhera awe mtetezi wako, hakikisha pia umfundishe kuswali. Na ukishamfundisha kuswali, muombe Allah mtoto wako ashike sala. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam anamzungumzia Nabii Ismail alayhi salam, anasema wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Kumbuka katika kitabu akhbari za Nabii Ismail alayhi salam, alikuwa nabii na mkweli, alikuwa akiamrisha familia yake kuswali.
Katika suratu Taha Allah anamwambia Mtume Muhammad, mswalie Mtume Muhammad, anamwambia nini? Anamwambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. E Muhammad, waamrishe familia yako kuswali na wewe endelea kuswali. Wazazi wangapi leo wanaamrisha watoto wao kuswali? Cha kushangaza, mzazi anaamka saa 10 alfajiri, anajiandaa na salatu alfajiri, haamshi watoto wake na nyumba yake na msikiti vimeshikana. Anasema wanachoka maskini mapema sana, lakini akirudi kuswali anamwamsha aende school. Unampenda kweli? Ukiangalia ile time baina ya salatu alfajiri na time ya kwenda school haizidiani hata nusu saa. Ili mtoto wako awe mwema, mfundishe kuswali akiwa na umri wa miaka 7. Akifika miaka 10 hataki kuswali, mchape. Leo mnachapa watoto wenu kwa sababu ya school, hataki kwenda school, hataki kufanya homework. Humchapi kwa ajili ya dini wala ibada wala sala. Vipi atakuwa mwema? Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na mtoto anamwiga mzazi wake. Watoto wangapi ukiswali naye anaunga na wewe? Watoto wangapi anachukua mswala peke yake, unamwona anacheza na swali, kwa sababu anaona nyumbani kuna watu wanaswali sana, mwisho imemkana yeye anaswali. Na ikiwa nyumbani ni disco dancer, na yeye atadance. Idha kana rabbul baiti biddufi azifan fashimatu ahli albaiti kullihim arraqsu. Wanawachuoni wanasema ikiwa kiongozi wa nyumba ni mpiga ngoma, familia nzima itakuwa ina dance tu, itacheza, kwa sababu yeye mwenyewe wanapigiwa ngoma na baba ndani. Sasa atafanyaje? Kama hatotikisa kichwa chake, atatikisa hata mguu wake, atacheza, kwa sababu ya ngoma inayopigwa na mkubwa wa familia. Akina mama, ili watoto wetu watufae duniani na watuombee akhera, watutetee na watufae, watupandishe daraja kaburini, dua kwamba Allah ajalie waishike sala. Nabii Ibrahim alayhi salam, watoto wake walikuwa ni wa kawaida au walikuwa manabii? Hebu niambieni. Si walikuwa manabii? Alikuwa na watoto wangapi? Wawili tu. Nani na nani? Ismail na Ishaq. Manabii si manabii? Mitume si mitume? Lakini sikiliza alikuwa anasema nini? Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. E Allah, nijalie mimi Ibrahim niwe mwenye kusimamisha sala na ijalie kizazi changu kisimamishe sala. Mnamjua Ibrahim? Ibrahim, ulama wanasema ni nabii wa pili kwa utukufu, kwa daraja. Manabii 124,000, mitume 313. Ibrahim alikuwa mtume na alikuwa nabii. Nambari moja mtukufu nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anayemfuatia nani? Ni Ibrahim alayhi salam. Anamwomba Allah amjalie awe mwenye kushika swala. Hata asingeomba asingepotea. Ni nabii, Allah akashamchagua tayari. Kisha anawaombea watoto wake, ya Rabbi wajalie washike swala, wasimamishe swala. Omba dua hiyo pia baada ya kuwafundisha kuswali wakiwa na miaka 7, na wakifika miaka 10 unawachapa, unawaadhibu kwa sababu hawaswali. Lakini pia umwombe Allah jalla fi ulah ajalie watoto wako waje kushika ibada ya swala. Nani mtoto mwema? Zipi sifa za mtoto mwema akina mama? Sifa ya kwanza ya mtoto mwema ni mtoto anaiswali sala 5.
Idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu biliman. Bwana Mtume anasema mkimwona mtu anaenda msikitini kwa siku mara tano, basi mujue huyo ni mu'min, ana iman. Asiyeswali huyo hajaongoka, asiyeswali huyo si mtoto mwema. Hili la kwanza. Katika hadithi, watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah. Kina mama sasa hivi mnajua jua kali, si mnajua? Dar es Salaam sasa hivi weather imefanyaje? Imebadilika. Tulikuwa tuna baridi fulani, mashallah, sasa joto linaanza. Na mimi nasikia joto hapa, si kwa sababu ile hema, na nyinyi mnasikia joto. Mnajua jua liko mbali na sisi kiasi gani? Jua na mwezi, kipi ambacho kiko karibu na dunia? Mwezi. Mnajua jua liko mbali na sisi maili ngapi? Maulama wanasema milioni 92 maili, iko mbali sana na sisi. Na Allah laiti angeileta jua sehemu iliyokaa mwezi, dunia pasingekalika, tungekufa kwa joto, tungeungua, tungeyayuka. Lakini ikiwa jua hili liko mbali na sisi umbali wa maili milioni 92 na nukta kadhaa, siku ya Kiyama jua litakuwa kichwani, ukifanya hivi unaigusa. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Watu wa aina saba Allah atawapa kivuli peke yao, wana kivuli, jua aliwapati, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah. Katika watu hawa wa aina saba, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, muda wote anaenda msikitini kuswali bila ya kuambiwa na baba wala mama, huyo Allah kamuahidi kivuli siku ya Kiyama. Katika watu saba watakaopata kivuli siku ya Kiyama, washabun nashaa fi ibadati rabbih, kijana aliyelelewa aliyekulia katika ibada ya Mola wake. Mtoto mwema, utajuaje kama mtoto wangu ni mwema, hata nikifa leo atakuja kunifaa? Sifa ya kwanza, awe anaswali sala tano. Sawa jamani, anafanya ibada, kwa sababu sala kina mama ndiyo ummul ibadat, mama wa ibada zote za Kiislamu. Mwanadamu akifa, suali la kwanza atakaloulizwa baada ya kufufuliwa ni sala. Awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah. Suali la kwanza ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama juu ya matendo yake ni salah. Fa in saluhat saluha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali. Ikiwa faili lako, Mtume anasema kila mtu ana faili, sio mafaili ofisini unakibeba tu kwa mkono wako. Faili la mtu mmoja ukubwa wake mpaka mwisho wako wa kuona. Ukae hapa barabarani katika traffic light, alafu nyumba zote zivunjwe, alafu tazama, si utaona mbali kidogo? Ndo faili lako hilo, mwisho wako wa kuona ndio ukubwa wa faili lako. Tangia unaandikiwa madhambi na thawabu, kila kitu chako kimeandikwa pale. Malaika wanashika faili lako, wanakuuliza sala, ukurasa wa kwanza sala, kwenye sala 0 bin 0 bin. Malaika wanachukua faili lako wanalitupa. Hata kama umejenga misikiti milioni 1, hautoingia janna kama hauswali sala tano. Allah amesemaje? Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin Yatasaalun anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wa motoni watakapopelekwa motoni, Allah tuepushe na moto sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Na watu wa peponi wakapelekwa peponi, Allah turuzuku pepo sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Semeni amin. Allah atafungua pazia, atawaambia watu wa peponi muenjoy kidogo. Wale pale wasemesheni watu wa peponi, kuku komrija sema, hey, fulan masalakakum fi saqar, vipi wewe mbona unaungua? Vipi kulikoni, mbona uko motoni? Watu wa motoni watasema lam nakum minal musallin, tulikuwa tuna makosa manne yametuleta motoni leo. Kosa la kwanza, duniani hatukuwa wenye kuswali. Kosa la pili, walam naku nut'imul miskin, tulikuwa mabakhili vyuma standard, hatujawahi kulisha maskini. Kuna Waislamu ni vyuma kweli kweli, hata chakula anakifanyia roho mbaya, yuko tayari akitie kwenye freezer kigande na kula hatokula, lakini asimpe mwanadamu mwenzake chakula. Ibada ya kulisha ni ibada nzito sana kina mama. Alafu wa kunna nukadhibu biyaumiddin. Kosa letu la tatu, tulikuwa tunakadhibisha siku ya kiyama, tunasema hakuna cha kiyama bwana, nani kaenda karudi, kiyama chako kifo chako. Lakini leo tumeamini kiyama kipo. Kosa la tatu, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tukicheza hovyo na wenye kucheza, tumejirusha vya kutosha. Haya manne leo imetuleta motoni. Kwa hiyo kina mama, mtoto mwema ni mwenye kuswali sala tano. Mtoto mwema kama wa kiume ni mtoto anayeonekana msikitini mara kwa mara. Mtoto mwema ni yule anayemwabudia Mola wake, amekulia katika ibada ya Mola wake. Mtoto mwema ni yule mu'min mwenye iman, mcha Mungu, mwenye kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwenye kuwatii wazazi wake wawili. Kama hutomwandaa mtoto wako kuwa na hofu ya Allah, kuisoma dini, wallahi alazim hatokutii, hata kukupiga anaweza kukupiga. Hamjawahi kuona kwenye social media mizee mibaba mizima wanapiga wazazi wao? Hamjawahi kuona? Hawakufundishwa hao. Mtoto akijua thamani ya mama, thamani ya baba, hata siku moja hawezi kumuasi mzazi wake. Nikupeni hadithi moja tu, thamani ya mzazi. Alwalidu fi awsati abwabil janna in shi'ta dayyi' dhalika albaba au ihfadhhu. Mtume anasema mzazi atawekwa katikati ya milango ya pepo siku ya Kiyama. Mlango huo ukitaka upoteze au uhifadhi, anakukalia katikati ya mlango ya pepo. Akisema yes, yes, unaenda peponi. Akisema no, imekula kwako. Sasa kama hukumfundisha dini, atajuaje thamani ya baba yake, thamani ya mama yake? Leo kuna familia za Kiislamu hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, makabila yote, kuna watoto wasiojua Qur'ani kabisa. Kasoma soma tu hivi nini nini basi. Akishakuwa barobaro Marekani, anda kufundishwa business nini? Anda kufundishwa IT, anda kuwa accountant mzuri ili aje kushika biashara. Hajui chochote kwenye Qur'an. Mwambie soma Suratul Masad, Suratul Masad. Akamwambia akhi, bahati mbaya, kumbe ni tabbat yada abi lahabin wa tabba. Haijui hata jina lake. Lakini anamjua Messi, anamjua Ronaldo, anamjua Ronaldinho, anamjua Figo, anamjua Maini, anamjua Mashavu, wote anawajua. Kosa la nani? La mzazi. Ulimpeleka international school, mbona kumpeleka akasoma dini yake? Mbona Qur'ani haijui hata kwa kusoma hivyo, kimpa mashaf anahangaika. Leo hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, kuna familia nyingi za Kiislamu. Mpe mashaf, mwambie nitolee Suratu Safat, Atahangaika na jasho nyembamba itamtoka masaa 222 hajaipata, kwa sababu haishi na Qur'an. Si mtu wa Qur'an. Mtu wa Qur'an ukimpa tu ukurasa wa kwanza wa pili kwamba hii hapa, lakini mpe smartphone, mpe hii, mwambie imejiblock, WhatsApp yangu imekufa, dakika 0 anabonyeza kulia kushoto ba tayari. Nani alaumiwe? Ni mimi na wewe wazazi. Mtoto mwema lazima ijue Qur'an, na Qur'an ndio msingi wetu, Qur'an ndio kitabu chetu, Qur'an ndio kibla chetu, Qur'an ndio kioo chetu, Qur'an ndio kila kitu chetu katika maisha yetu. Mtoto asiyejua Qur'ani ni hasara kubwa sana kwake na kwa mzazi wake. Kina mama wa Kiislamu, mtoto mwema atakuja kumfaa mzazi wake siku ya Kiyama. Na kabla ya kumfaa mzazi wake siku ya Kiyama, mtoto mwema, sikiliza, mzazi akifariki, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu Adam, atakapofariki mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalath, matendo yake yote yamekatika, akaunti yake imefungwa, thawabu zilizoingia ndo hizo hizo, madhambi ndo hayo hayo, hakuna tena thawabu atakazozipata baada ya kufa kwake, isipokuwa akifanya mambo matatu duniani kabla ya kufa kwake. Jambo la kwanza, sadaqatin jariyah, ikiwa duniani aliwahi kutoa sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea kama ipi? Kajenga msikiti au kajenga madrasa, watu wanasoma Qur'an, au kapanda miti, watu wanapata kivuli na matunda, au kachimba kisima, si ndio? Watu wanafaidika, kafanya wakfu. Hata akifa thawabu zinaingia kila siku kwenye akaunti yake. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bihi, au ameacha elimu yenye manufaa. Alikuwa mwalimu, kafundisha, mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa hadith, mwalimu wa tauhid, aliowafundisha wanaeleza ile ilmu yake, wanaeneza ile ilmu katika akaunti yake inakwenda, kwa sababu ilmu aliyofundisha inasambaa. Jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto, sio ili mradi mtoto, au mtoto mwema atakayemwombea. Ni watoto wangapi leo ukiwa unaumwa unasubiri, anaomba kimoyomoyo udondoke sasa hivi ufe, kila mmoja achukue chake mapema. Wako, msikatae. Saa ngapi huyu atakukumbuka kwa dua? Na angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa ni fundi, fundi kweli kweli kuliko mafundi wote duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, au waladin salihin, au ikiwa umemwacha mtoto mwema, yad'u lahu, atakayemwombea. Mtoto wako akiwa mwema duniani atakufaa, kaburini atakunyanyua daraja. Shekhe, hatujaelewa ataninyanyua daraja vipi? Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, mzazi aliyefariki, yani ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, si wameenda kuzikwa, si wako makaburini, lakini tayari pale makaburini wamepelekwa katika maisha yanaitwa maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh, wale wote roho zote za wema zinakuwa pamoja na roho za watu wabaya zinakuwa pamoja. Akifa mtu leo akaenda kule akawa mwema, roho yake inaenda upande wale wema, wanampokea zile roho za wale watu wema, roho za watu wema zinampokea, wanampokea, wanamwambia hongera, Masha Allah, umekuja upande wetu, dalili njema. Kisha wanamuuliza habari za duniani, vipi duniani, vipi fulani mpaka leo analewa, Vipi fulani hajaswali? Vipi mwanangu fulani? Atasema mwanao kafa kabla yangu miaka 3. Roho inasikitika kweli kweli ya mzazi, ndo maana mwanangu kumbe kafa. Kwa hiyo mwanangu amepelekwa upande wa kushoto kwenye roho za watu wabaya. Kwa hiyo maiti hawezi kujua taarifa ya watu wa duniani kama kafa au hakufa, isipokuwa mpaka ile roho iende upande wake. Upande wa wema wanajua huyu ni mwema mwenzetu, roho yake imekuja na wanajua ameshafariki. Na upande wa wabaya wanajua mbaya mwenzetu, karibu tunakula sahani moja leo. Sawa jamani? Pale barzakh kila mzazi ataonyeshwa position yake, daraja lake. Bana we daraja lako ni hapa. Mashaallah, mtu wa peponi, subiri siku ya hukumu, lakini daraja lako, anafunguliwa dirisha katika kaburi lake katika barzakh, anaonyeshwa daraja lake na nyumba yake. Mtume anasema mtoto ikiwa kila wakati anaomba rabbi ighfirli wali walidai, Allah nisameh makosa yangu, wasameh wazazi wangu, Allah mama yangu amefariki, msameh makosa yake, ya Rabb wewe ni mkarim, ya Rabb wewe ni mrahim, ya Rabbi msameh makosa yake, muongezee katika wema wake, ya Rabb leo ni mgeni kwako, mkirimu mama yangu mzazi au baba yangu mzazi. Ile dua mama yako na babako wataitwa ambao njoo toka hii position unakwenda first class. Fayuqal, atauliza fayaqul anna li hadha ya Rab, ya Rab, mimi tangia nimekufa mwaka mzima nishajua nafasi yangu, position yangu, daraja langu, vipi leo natolewa huku napelekwa juu zaidi? Ataambiwa bistighfari waladika laka, mtoto wako fulani bin fulani anakuombea sana istighfar, anakupandisha daraja, kupandisha daraja. Kwa hiyo mtoto anafaa duniani, atakupandisha daraja ukiwa kaburini katika barzakh, yaumul qiyama atakutetea. Sasa nani huyo mtoto? Sharti awe mwema. Vipi awe mwema? Samaki mkunje angali mbichi, tangia mdogo mfundishe. Akifika miaka 4 mfundishe man rabbuk, man nabiyuk. Mtume anaitwa Muhammad, babake anaitwa Abdullah, mamake anaitwa Amina, ana umri kadhaa, msomeshe alhamdu, asome suratul Fatiha, mfundishe hivyo hivyo mpaka anakuja kuwa mwema. Sawa kina mama? Umfundishe Qur'an. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man qaraa alqur'ana wa ta'allamahu wa amila bihi, mtoto atakayeisoma Qur'an na akaifanyia kazi, ulbisa walidahu yawma alqiyamati tajan min nurin dawuhu mithlu dawi shamsi, mtoto atakaisoma Qur'an, akaifanyia kazi Qur'an, akaishika Qur'an, akaifuata Qur'an, wazazi wake mbele ya watu wote, mamilioni ya watu wote watakuwa katika uwanja mmoja, wataitwa, watavalishwa taji kama za maqueen, kama za wafalme kichwani. Anasema inang'aa nuru yake kuliko nuru ya jua, mwangaza wake kuliko mwangaza wa jua. Aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wama fiha, material yake, kile ambacho material yake ni bei rahisi sana, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Mzazi atapewa tuzo mbele ya watu wote. Allah atamwambia malaika, mvisheni taji huyu mama na huyu baba. Watastuka, surprise, watasema ya Rab, bima kusina, kwa nini leo umetuvisha taji? Na sio taji tu, bali watavishwa vazi la hariri. Watu wote watafufuliwa kwa uchi wa nyama. Wazazi wako haraka wanafunikwa na taji, utadhani mama ni malikia na baba ndo mfalme. Watasema ya Rabbi, kwa nini yote sisi tulikuwa madhaifu, wazee, hatuna hata ibada za kutosha. Wataambiwa bi akhdhi waladikum alquran, tunakupeni pongezi leo kwa sababu mtoto wako ulimshikilia bango, umemsimamia akaisoma Qur'an.
Na mtoto aliyesoma Qur'an ni lawyer siku ya Kiyama, atamtetea mzazi wake akipelekwa motoni, atamtetea mpaka Allah atamtoa motoni na kumleta peponi. Mtoto duniani atakufaa na kaburini atakunyanyua daraja, na akhera atakutetea, atakuwa lawyer wako, kwa sharti ikiwa utamwandaa tangia duniani, ukamsimamia, ukamshikilia bango, ukamsomesha dini, ukamfanya kuwa ni mtoto mwema na ukamwombea dua mbali mbali, basi duniani atakufaa, kaburini atakunyanyua daraja utakapofariki, na akhera atakutetea na atakuwa lawyer wako. Wangapi, na Sheikh Ziyad kuwa shahidi, wangapi wanatamani watoto wao duniani wawafae, kaburini wapandishe daraja, akhera wawatetee? Wangapi? Mkono juu tu. Mashaallah, Allah ajalie hivyo. Allah kwa baraka zako, kwa rahma zako na kwa huruma wako na ukarimu wako waongoze watoto wetu na wajalie watufae duniani. Tukishaelekea makaburini waweze kutunyanyua daraja kwa kutuombea dua, na akhera watutetee ya arhamar rahimin hadi utupeleke peponi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mufti Kishki, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Najua nafasi ya Sheikh na alipokuwa mashghul na nini, alhamdulillah leo na sisi tumepata nafasi, ametupa fursa ya kuja kuzungumza na sisi. Tunamwombea Allah subhanahu wa ta'ala amwekee katika wema yake, katika neema yake katika kiyama, na aendelee kumweka Allah subhanahu wa ta'ala.